Katika msimu huu wa kiangazi, mti huu ni miongoni mwa ile ambayo huwa inaitwa kwamba inajinadhifisha yenyewe. Ukiangalia utaona kwamba mti huu umebadilisha ngozi, umevua ngozi zake kutoka ngozi yake iliyokuwa nayo magamba ya awali, sasa umekuwa na magamba mapya. Katika msimu kama huu au katika hali kama hii, mtu anapata muda wa kutafakari, kuangalia maumbile yalivyo, namna ambavyo yanatoa somo kwa maisha ya mtu, kwamba miti hii aina ya Platane ama Platanus inavyoitwa kwa ujumla wake hapa katika eneo la kizio cha kaskazini ya ulimwengu, Northern Hemisphere, inajinadhifisha yenyewe. Kila ikifika msimu wa kiangazi, inavua ngozi kongwe, inavaa ngozi mpya. Wakati inafanya hivyo, maana yake ni kusema kwamba inakuwa zaidi, inakuwa nadhifu zaidi, inakuwa safi zaidi, na kwa hivyo inapata kitu ambacho kinaitwa na kwa hivyo inapata ukuaji mwingine mpya. Ndivyo ambavyo pia kwa mwanadamu alivyo, wakati anapojinadhifisha kwa kuvua makosa yake ya nyuma, anapojinadhifisha kwa kuangalia, kwa kuachana na nyuma yake yenye kiza, akajitengenezea mustakabali mpya, maana yake ni kwamba anakuwa zaidi, maana yake ni kwamba anakuwa bora zaidi, maana yake ni kwamba anapendeza zaidi. Kujinadhifisha kuna maana kubwa kabisa katika maumbile ya kibinadamu na maumbile ya ulimwengu.